Huyu jamaa asipojishtukia mapema anamwacha Yesu. Yaani ukiona unakuja kwenye ibada mkavu unarudi mkavu. Yaani umekuja kwenye ibada kama ulivyokuja ndivyo unavyoondoka. Siku sio nyingi unamwacha Yesu. Hata ukiendelea kusali hauna Yesu, ila unaendelea kuja kanisani. Na ndio sehemu kubwa watu wanaendelea kuja ni wanadini. Anakuja kwenye ibada kwa sababu ni utaratibu, kuna ibada Jumatano. Si sawa? Anafunga kwa sababu kuna tangazo la kufunga na kuomba. Haitoki wapi? Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuangalia sasa, anasema nafsi yangu umngoje Bwana kwa kimya. Sawa? Kwa hiyo sasa tunaanza mwilini. Nimesema tulikuwa tumekaa, tulikuwa tumesimama, tulikuwa tumelala. Sasa sio kulala usingizi, kwa maana kulala furtive. Sawa? Jihadhari sana usilale usingizi. Usiwe na tabia tunasema tunamngoja Bwana, alafu mwenzetu unasema nikipitiwa na usingizi Bwana anasema na mimi hapo. Acha huo mchezo. Shetani atasema na wewe. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Aya, mwilini. Naanza, tumesema kuna quietness alafu kuna silence. Sawa? Silence inaleta kitu kinaitwa stillness. Kustill ni kuchukua utu wako na kuleta utu wa Roho Mtakatifu. Na sisi tunataka Roho Mtakatifu atwae maisha yetu yote. That's what we need. Sasa watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima twende kwenye silence ili kizaliwe kitu kinaitwa stillness. Ni sawa? Tukiwa kwenye quietness hapa nimesema kwenye quietness. Quietness. Lakini nafsi inazungumza. Sasa nashindwa kuunganisha hivi vitu. Sasa assume kama anayeongea sasa hivi ni nafsi yangu, sawa? Mwili wangu umetulia, kinachoongea ni nafsi. Assume hivyo. Tukimaliza hapa ibada naenda kufungua. Sisi tutafungulia nini? Afu sukari pia imeisha. Yaani hapa tapitia pale dukani kwa faida hata chupa sukari kilo moja. Lakini alisema nimpigie kwanza. Hapo nitapiga. Sawa. Sawa. Hesabu pia nisipokaa nayo vizuri nitafeli. Hapo uko quiet. Sawa? Haujawa silence. Silence, siongei mdomoni na nafsi yangu inamngoja Bwana kama tulivyosoma. Anasema nafsi yangu yamngoja Bwana peke yake kwa kimya. Kwa hiyo mdomoni sizungumzi, ninachokiwaza ndani nasema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli nasema sasa. Sawa? Mungu nikikupata nitakuwa nimepata kila kitu. Sawa? Siongei, lakini nafsi yangu sasa inamsema Mungu, nafsi yangu inamtazama Mungu. Ni nini kinaendelea hapa? Kuna hatua zinapigwa kutoka ua wa nje kwenda wapi? Kwenye nafsi patakatifu. Sawa? Milango ya mwilini inafungwa. Baada ya muda fulani mawazo yanaisha. Yaani hapa bado pana kustruggle na mawazo. Yaani hapa unajitahidi tahidi, hapa pana kujitahidi hapa. Nafsi yangu mngoje Bwana peke yake kwa kimya. Wazo linakuja, wewe ujue ujana wewe. Hapa, yani hapa mwilini pana complication hapa zipo. Isikupe shida, hiyo ni kawaida. Sawa? Endelea tu, endelea tu kwa sababu ni hatua. Kwa hiyo hapo na struggle. Yaani yule jamaa alivyoniuzi yule. Mimi kwa kweli siwezi kumsamehe. Yule jamaa anadharau. Biblia inasema, yani unajaribu samehe sababu anasema, wewe watu wa namna ile sio wa kusamehe. Hapa huko mwilini, hapa ni mwilini. Huko kwenye maombi sio kama mnagombana huko. Ukishaanza kuishi haya maisha ninayokufundisha, unajua kila kitu kilichojificha ndani yako. Kukiwa na makelele mengi, watu huwa wanahisi ya kwamba wako salama. Kwenye utulivu unajua kilichoujaza moyo wako. Sawa? Una hasira, una wivu, una faraka, una fitina. Kwenye utulivu, Ghafla unakumbushwa mtu aliyekukanyaga juzi kwenye basi, kwenye vurugu ulishamsahau, lakini ukija hapa kwenye utulivu unamkumbuka. Sasa hivi yule jamaa alianzaje kunikanyaga? Watu wengine wanadharau, yaani ni kana kwamba ulishamsahau, lakini ukija hapa unakumbuka kila kitu. Sasa hapa baada ya muda fulani unapiga hatua, hayo mashindano yataendelea. Msamehe hapo, hamna, atazoea. Watu wengine bwana ni kumkazia tu, akimwaga mboga mimi namwaga ugali, ni kumkazia tu, kwani ananilisha, nimsamehe, ananilisha. Hiyo iko hapa mwilini hapa, sawa. Baada ya muda fulani inayeyuka. Inapoyeyuka maanake tumefika kwenye geti, tumesema pana geti, sawa. Kule kwenye lile hema la mwilini palikuwa na geti. Lile geti sasa, Biblia inatufundisha kitu. Daudi wakati anafundisha anasema nitakuja mbele zako kwa kusifu. Ndio maana kuhama mwilini kuingia kwenye nafsi panahusisha sifa. Sifa sio necessary kutunga wimbo, nitakushukuru kwako, sio necessary. Sifa ni maneno ya kumpa Mungu utukufu. Yanaweza akasemwa kwa nyimbo, yanaweza akasemwa kwa maneno. Sawa? Bwana kama si wewe, kama si Bwana alikuwa upande wetu, Israeli nasema sasa. Hapo hujaingia rohoni bado. Ndio maana naambiaga unaishia hapo hapo. Israeli nasema sasa. Rakaboshendere babosa, unanena kwa lugha huku unawaza. Rakamoshekere baba karamoshaka. Tukitoka hapa tunaenda kunywa chai. Rikamoshendere baboseka. Yaani mimi simsamei ngo rakamoshendere babosa. Yaani hapa tunanena, anene kivyake na mimi nanena kivyangu. Kwani tunajuana, tumekutana hapa tunaachana hapa. Rakaboshendere rika. Ni mwilini hiyo rafiki yangu totally. Na unakufa unaenda jehanamu ya moto. Sawa? Ila baba mchungaji anapozika anasema alikuwa ananena huyu, akianza kunena amalize. Sawa? Ila ulikuwa unanena mdomoni, rohoni hauko. Sawa? Kwa hiyo sasa naanza, nitakushukuru kwa kweli mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Bado niko mwilini. Shida inakuja ukimaliza unaondoka. Hilo ndo tatizo linapoanzia. Sawa? Ibada inaanzia mwilini, inaishia mwilini. Sasa itakushukuru kwa kweli mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sasa umeona anavyosema hivyo, kuna mmoja ameweka wimbo hapa sasa, nitakushukuru kwa kuwa mwema, anasikiliza wimbo kwenye nini? Kwenye simu. Sawa? Mimi sina wimbo kwenye simu, sawa? Mimi nasema nini? Maneno. Sawa? Ndiyo ambayo Daudi alisema nitazingia nyua zako kwa kusifu. Kwa maneno ya sifa, sio maneno ya toba. Bwana, tuko confused bwana. Yaani anatoka huko alikotoka. Baba, sisi ndo wale wazinzi tumekuja tena uturehemu. Mmekuja kufanya nini nyinyi wazinzi hapa mnamtesa Mungu? Mmekuja kutafuta nini? Sawa? Yaani hatuingii kwenye nyua za Mungu kwa toba. Tunaingia kwa sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ndio inaleta ile nafasi. Watu wanakuwa tu yani wanahatia hatia tu, yani anatembea na hatia hatia kwa sababu juzi alitukana mtu, Mungu alishamsamehe lakini hajiamini kama amesamehewa. Na shetani alivyo smart, ukija tu na wewe ndio yule ulikuwa unatukana jana, sasa hivi sasa Yesu nakupenda. Unampenda Yesu wewe mwenye matusi wewe. Ulikuwa na moyo mkuu, haraka mboshi. Tunashangaa mbona huyu jamaa alianza kwa Mungu? Mbona alianza kwa moyo mkuu sana? Yaani ujasiri umepotelea wapi? Yaani alianza kwa nguvu, ghafla akakumbushwa. Wewe si ndio ulikanyaga ile 2000 ya yule mtu ukaichukua wewe? Hafu hata ukumrudishia. Sawa? Ukitoka hapo ukamrudishia. Hafu hauna sasa ya kurudisha. Ukitoka ukamwambia nisamee mimi ndo nilichukua ile 2000. Anayekwambia hivyo hata sio Mungu. Ni shetani anataka akate. Ngoja nikwambie Mungu alivyo, ukikosea hakuvizii mpaka uje kwenye maombi ndo aanze kukwambia. Anakusemesha mara popote wakati wowote. Shetani anakuvizia, unataka ukutane na Mungu ndo anasimama pale, na wewe, na wewe, wewe endelea tu na biashara zako wewe, Mungu hakusikii. Na unasema unajuaje kama anasikia? Tulichukua ile 2000. Ukisikia ile unasema Roho Mtakatifu amenisemesha. Sio roho, mengine ni mapepo haya. Sawa?
Yanataka usimwendee nani? Mungu. Bwana nibarikiwe. Ndio maana unapoanza kuishi haya maisha ya roho, lazima uhakikishe uko free from condemnation. Kujihukumu lazima kuondoke. Ukiomba toba leo, sema imekwisha hiyo, hiyo imetoka. Una uhakika gani umesamehewa? Biblia inasema Mungu tukizungama dhambi zetu ni mwaminifu na haki anatusamehe. Wewe unataka upate uhakika wa nini? Unataka usikie sauti? Ukisikia sauti ndio shetani anakuambia sijakusamehe bado. Sasa si anataka upate utaka uhakika wa sauti. Mimi ni Mungu nimekusamehe. Sasa anakuja anasema mimi sijakusamehe. Kwa nini hujanisamehe? Hujarudisha ile 2000. Umeona jaribu linapoanzia? Yesu asifiwe. Tunaanza step by step, tunaenda, tunatoka mwilini, tunaenda kwa sifa. Baada tukifika getini, rafiki yangu hapa, machozi. Nimesema alama ya kwamba unasafiri. Sawa? Unatoka mwilini unaenda wapi? Rohoni.
La kumsubiri Bwana sio tu tendo ya kwamba nitatoka nitaenda mlimani, nitatoka nitaenda kanisani, nitatoka nitaenda kwenye ibada. Ni shauku, ni kiu. Yaani natembea njiani, lakini ambacho kinabeba ufahamu wangu ningekutana na Yesu. Sawa? Yaani unapoona natoka nyumbani naenda kanisani, natoka nyumbani naenda kazini, naenda popote, kilicho ubeba moyo wangu natamani ningemwona Bwana. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ile kiu, ile njaa ambayo inatengenezeka. Yaani kwenda kwenye maombi ni maelezeo ya ile kitu ambayo iko ndani yako. Kufunga, kukesha, kuhudhuria ibada ni maelezeo ya kile ambacho kimejificha ndani yako. Yaani ya kwamba kwa vile ambavyo natamani, siwezi kujizuia. Kwa inafika tu zamu nasema, ninawezaje? Ngoja leo nisilale nyumbani nikalale kanisani. Ninawezaje? Ngoja leo nisile. Sawa? Ukiwa unafanya bila kuwa na shauku, huo ndio unaitwa utaratibu wa kidini. Sawa? Yaani wewe unafanya kwa sababu imetangazwa ufanye. Unaenda kwa sababu imetangazwa. Unafunga kwa sababu tangazo limepita. Huo unaitwa utaratibu wa kidini ambao mara zote tunafanya hatupati matokeo. Yesu asifiwe. Unapofanya vitu kutimiza taratibu, yaani ukiona unafanya kitu usicho na kiu nacho, yaani unaenda lakini ndani yako hapana msukumo wowote, unajua huu ni utaratibu wa kidini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unapofanya kitu kutoka ndani, yaani tangazo la kufunga halijatoka, unajisikia tu kufunga kutoka ndani, unajisikia tu kwenda kulala kanisani ili ukutane na nani? Hiyo inaitwa njaa, kiu, shauku. Kwa anaposema nafsi yangu inangoja Bwana kwa kimya, tunasema subconscious mind, mawazo. Sawa? Mawazo, fikra, mitazamo, utashi, nia, matakwa. Tukiwa tunasema subconscious mind, vile ambavyo unafika kwenye nafasi ambayo mawazo yako yote yanamtazama Bwana. Kwa sababu katika kumsubiri Bwana kuna kitu kwenye Kiingereza tunasema silence, kingine kinaitwa stillness. Sawa? Silence and stillness. Tukizungumza kunyamaza kwenye Kiswahili, nikifanya hivi, wewe unasema nimenyamaza. Sawa? Lakini naweza kufanya, ila kinachoendelea hapa kuna mazungumzo yanaendelea. Sawa? Mdomo hausemi, kwa maana kwamba mwili umetulia, lakini nafsi inazungumza. Haufungui kinywa kusema, lakini una mawazo mengi. Ibada ikiisha naenda mara fulani. Yaani tukimaliza tu maombi naenda kusoma kitu fulani. Tukimaliza tu maombi ninaenda kula chakula. Yaani mtu amefunga, lakini kinachomdrive ni kufanya nini? Kufungua. Sawa? Sasa sifiwe. Yaani masaa 10 na ngapi? 12, masaa 24. Lakini kinachoendelea moyoni anasema sina funga funguaje. Asemi kwa kinywa, ila moyoni anasema sitafungulia nini? Nafikiri viazi vitatosha kweli? Hivi nitashiba kweli? Chai ya maziwa. Sawa? Ningepata futari. Sawa? Kwa hiyo ambacho kinazungumza ndani, anaweza akachukua kiti akakaa, asifunue kinywa kusema, lakini subconscious mind inasema. Sawa? Alafu subconscious mind, nafsi ndio tumesema ndio kiunganishi kati ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo lazima roho yangu na nafsi yangu viungane. Roho yangu na nafsi yangu vinaunganikaje? Pale ambapo ninaacha kufikiri mambo ya mwili na kuanza kufikiri mambo ya roho. Tuko tukisema kumngoja Bwana, kumsubiri Bwana, nafsi yangu umngoje Bwana, maana yake ufike mahala fulani ujitenganishe na hali za dunia hii, ujitenganishe na mahitaji yako ya dunia hii, ujiunganishe na mahitaji yako ya roho. Huko ndo kunaitwa kumsubiri Bwana. Kwa hiyo pana possibility ya kwenda Mlima Mbeya kwa siku 7, Pana possibility ya kuhamia kanisani siku zote, alafu ukawa haumsubiri Bwana. Na baada ya muda fulani utakuwa discouraged kwa sababu utasema, mbona kila siku naenda? Mbona kila siku nafunga? Unafunga lakini haujafika kwenye nafasi ya kujitenganisha kwa jinsi ya roho, kujitenga na mwili na kujiunganisha na roho. Haujafika kwenye zamu ambayo unasitisha mambo ya mwilini. Sio kama hauna mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini unayo. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, kuku wanaumwa, sawa? Unafanya biashara, umepata hasara kwenye biashara yako. Ni mfanyakazi, umefukuzwa kazi. Ni mwanadamu, unatakiwa ule, unatakiwa uvae. Lakini unakuja kwenye nafasi ambayo unasahau ya kwamba unafanya biashara na ulipata hasara. Sawa? Unasahau ya kwamba wewe ni mwanafunzi, unatakiwa usome. Unasahau ya kwamba unatakiwa ule. Nafasi ambayo tunakwenda kumsubiri Bwana, mtu anakuwa very empty. Nafsi ya mtu inanyamaza kimya. Sawa? Inanyamaza kimya kwa maana ya kwamba hafikirii tena biashara, hafikirii tena shule, hafikirii tena masomo, hafikirii tena mambo yanayomzunguka. Anajibadilisha, anaanza kumfikiria Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia, nimesema silence and stillness. Sawa? Na au kuna kitu kinasema quietness and silence. Sawa? Tunaweza kusema be quiet kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nyamaza. Mtu anasema, tunasema be quiet, lakini ndani anasema yaani hivi mdomo hausemi, ila nafsi inasema hivi, kwa nini ameniambia ninyamaze? Huyu jamaa ananidharau sana. Sawa? Yaani mimi kitendo cha kuja hapa ameona mimi sina maana, sio? Ameona niambia ninyamaze. Haongei kwa jinsi ya kutoa.